Good evening na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Afrika Kusini. Na kama vile ambavyo nilikuwa nimekujuza hapo awali ni kwamba asubuhi ya leo kuna maandamano makubwa ambayo yalianza kushuhudiwa kwenye miji tofauti, kwenye maeneo tofauti, ili kuwafurusha foreigners ama Waafrika ambao wako pale Afrika Kusini kinyume na sheria. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, mtazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi, ambapo makabiliano yanazidi kuwa makali kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji ambao wameanza kuzua fujo, wameanza uharibifu wa mali katika tu juhudi zao za kutaka kuwafurusha Waafrika wenzao ambao wako pale, wanawaita kwamba ni illegal immigrants. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, mtazamaji wangu, vile hali imekuwa siku ya leo kule Afrika Kusini, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kujiunga nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Afrika Kusini. Maandamano ambayo yalianza kwa njia ambayo ilikuwa ni ya amani, bila fujo, bila ghasia, sasa yamegeuka ya fujo na ghasia. Watazamaji wangu, maofisa wa polisi sasa hivi kutoka kule Afrika Kusini wako na kibarua kikubwa sana kuwadhibiti waandamanaji, hasa pale kwenye miji mikuu kama pale Johanesburg, ambapo sasa hivi maelfu ya wananchi wamejitosa kwenye maandamano, wamefunga barabara na inazidi kuwa kibarua kwa maofisa wa polisi kuwadhibiti hawa waandamanaji ambao hawataki foreigners, hawataki Waafrika wenzao ambao wako pale Afrika Kusini, ambao inaaminika ya kwamba wamekuwa wakiishi pale kwa kipindi kirefu bila kuwa na stakabadhi ambazo zinafaa. Sasa wakati umefika, na kama vile ambavyo walikuwa wametangaza hapo awali ni kwamba leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa hawa foreigners watoke kule Afrika Kusini. La sivyo watakuwa wanajitosa kwenye maandamano makubwa kama vile ambavyo wamefanya siku ya leo. Na sasa hili ni zoezi ambalo limeanza. Awali walikuwa wanawafurusha kwa nguvu, walikuwa mpaka wanawachapa, wanaharibu mali zao, wanateketeza mali zao, na sasa siku ya leo watazamaji wangu, hilo linaendelea kushuhudiwa. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, kama unajua uko kule Afrika Kusini, ujue sasa hivi mambo sio mazuri kabisa. Uwe Mkenya, uwe Mnigeria, uwe Mghana, uwe kutoka Malawi, Zimbabwe, haya mataifa yote watazamaji wangu yameathirika kwa njia moja ama nyingine kutokana na haya maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule Afrika Kusini. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Johanesburg, Afrika Kusini, uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, huku maandamano yakizidi kuwa makubwa, waandamanaji wakizidi kukabiliana na maofisa wa polisi, ambapo tear gas zinazidi kutumika sasa hivi. Kuna mifyatuko ya risasi ambayo inaendelea kusikika, bado wananchi wanaendelea kuandamana kuwafurusha Waafrika wenzao kule Afrika Kusini. Kabla sijakupeleka pale ground kuonyesha vile hali ilivyo, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Afrika Kusini, na kwa kweli sio jambo la kufurahia kabisa kuona ya kwamba ni Waafrika wenzetu ambao wanatufurusha kutoka ndani ya nchi yao, ili hali hawa wa Afrika Kusini na wao wako kwenye mataifa mengine hapa barani Afrika, lakini hakuna mtu ambaye anashughulika kuwafurusha ama kusema kwamba wamekuja kuchukua biashara zao, kwani ni huko tu Afrika Kusini ndio kuna biashara ama ndio kazi zao zinaweza kuchukuliwa na watu wengine kutoka hapa barani Afrika. Sasa ni jukumu la serikali ya Ramaphosa, watazamaji wangu, kuhakikisha kwamba ili swala linashughulikiwa haraka iwezekanavyo ili kuwaruhusu wananchi kutoka mataifa mengine waweze kuzuru kule Afrika Kusini bila kuwekewa hivi vikwazo vyote. Sheria iweze kufuatwa. Sidhani kana kwamba kuwafurusha kinyama, kwa kuwachapa, kuwateketezea mali zao ndio njia ambayo serikali kweli ingeweza kupendekeza iweze kufanyika kule Afrika Kusini, kwa sababu endapo itaendelea kushuhudia hivyo, watazamaji wangu, inamaanisha mali zaidi zitaendelea kupotea, biashara zitasimama, shughuli za usafiri zitasimama, kama tu vile ambavyo siku ya leo watazamaji wangu kwenye miji mikuu pale Johannesburg, Pretoria na maeneo mengine pale Cape Town, unaona ya kwamba shughuli leo ni chache sana, sio kama vile ambavyo zimekuwa kawaida. Watu wengi wamekaa manyumbani kwao, hawajafungua biashara zao, wengine hawajasafiri wakihofia zile fujo na ghasia ambazo zingeshuhudiwa siku ya leo wakati wananchi wanaandamana kuwafurusha foreigners kutoka kule Afrika Kusini. Na nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui nyinyi mko na maoni gani kuhusiana na mbinu mwafaka ama ni lipi ambalo serikali ya Ramaphosa inastahili kufanya ili kuhakikisha kwamba wanaweza kudhibiti haya maandamano na kudhibiti ili swala la xenophobia ambalo sasa hivi watazamaji wangu linazidi kukithiri mipaka mpaka hata wale ambao wako na stakabadhi, unaona ya kwamba hata wao wanafurushwa, wanaambiwa warudi kwenye nchi zao. Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.